Hiyo ni picha ya pamoja Diamond, Jux, Zuchu na Priscilla wakiwa ndani, na hilo vazi ndio vazi ambalo Priscilla amelivaa kwenye harusi yake akiwa na Jux. Vazi ambalo ndo alikuwa anaulizwa wana kwa mahari ya bei gani na nini, vazi la mchana. Hilo sio vazi ambalo amelivaa usiku. Ukitazama vizuri namna ambavyo wamekaa ni kama mabibi harusi wawili na mabwana harusi wawili, nilikuwa namaanisha Zuchu na Priscilla, lakini Diamond na Jux. Hii kidogo imeleta maneno bado mtandaoni, watu wakiwa na tamani kweli kuona kati ya Diamond na Zuchu kukiwa kuna ndoa ambayo inafanyika, lakini pia watu wameanza kufanya imagination kwamba itakuwaje kama Diamond na Zuchu wakioana, kwa sababu ni moja kati ya watu mashuhuri sana. Zuchu ni mwanamke ambaye anaongoza kwa ushuhuli hapa Tanzania, lakini pia Diamond ni moja kati ya mastaa kubwa sana hapa Tanzania. So hiyo kapo, hebu imagine namna gani itavyokuwa kama Diamond na Zuchu wataoana. So hapo ni wakati washamaliza shughuli zote za kidini ambazo Jux alitakiwa kuzifanya, kuulizwa mambo ya mahari na nini, kumuona mkewe. So unajua tena ndoa ya Kiislamu. Hapo sasa ni baada ya kumaliza hizo shughuli and then wakapata zile picha za familia za kushtua mtandaoni kwamba jamani, jambo letu la kitaifa liko vizuri baada ya Zuchu kumaliza baada ya Jux kumaliza kila kitu juu ya Priscilla. Hii ndoa watu wengi wamejiuliza ni kwa nini imefanyika Tanzania. Kwanza tujue kwamba hizi ndoa za Kiislamu mara nyingi Waislamu huwa ndo wanawafuata wanawake nyumbani kwao. Kwa hiyo tulitegemea labda Jux angeenda Nigeria kufanya hizo taratibu na nini, lakini kwa sababu tuliona pia familia yake kutoka Nigeria kuja Tanzania, familia ya Priscilla kuja Tanzania majuzi kati, na baada ya hapo ndo ndoa leo imefanyika. Sasa inawezekana labda kutakuwa na event ambayo itafanyika pia Nigeria baada ya shughuli zote za Tanzania, and then kuna event itafanyika Nigeria. Kwa hiyo tuwe tu tayari kujua kwamba mazuri yanakuja kati ya Diamond na kati ya Jux na Diamond kwa kile ambacho kinaonekana kwamba baada ya kufanya event Tanzania, basi tutegemee kwamba tutaona event kule Nigeria. Mambo mengi mazuri yataonekana. Kwa hiyo stori zote mjini leo ni kuhusu Jux tu na mpenzi wake ama mkewe ama mke wake mpya. Na Jux imekuwa ni Ramadhani ya kipekee kabisa ambayo anaingia akiwa na ndoa yake nzuri, mwanamke mzuri kutoka Nigeria Priscilla. Atakuwa futari safi kabisa mwezi mtukufu, na kwake utakuwa ni mwezi wenye baraka tele, kwa sababu ni mwezi ambao anafunga funga iliyonyooka, funga ambayo yuko na mkewe.